Direct. Oh, nasikia watu wanaongea na kuna wenye napinga ODM sana. Wacha niwaambie ni tu hapa Jacaranda. Huwezi kuwa unapinga mtu na huyo pia mwenye unampinga unataka kupiga kazi. Atakuja ongea mbaya kwa ODM ati tena Raila nipe kazi. Mmeona Raila ni mjinga? Bwana, tuaje nani wewe boss? Wacha niongee nini yangu. Nitakupiga ngumi mimi. Unapiga mdomo na uwezi ongea kwa microphone. So tuachane kudanganyana hapo. Amuka asubuhi, ende utafute kazi.
Mapema.
Bani unajua huyu jamaa anafanya kitu yenye, huyu jamaa anafanya kitu yenye.
Niko nje.
Sitaki nitapita na mimi
Wewe si utulie.
Wewe ako mbali.
nitakupiga ngumi.
Wewe ako mbali, wacha na Kela. Wewe usiku huyu. Sumbua Omosh tena siku nyingine.
Oh, Moshi umalizie basi.
Huyu jamaa anatakaga tu sijui kwa watu wote, sitaki nikule pesa yake, sitaki aonekane kwa picha yangu.
Wewe bro, si utulie, kila mtu aongee.
Ati nikiongea nakula pesa usiku, sitaki. Yaani mimi niwache
Baba, vijana wanauliza. ODM vijana wanauliza. Na hapa vijana wanauliza, je, ni ungwana kweli kwamba you are number one supporter countrywide anaweza teseka hivyo, alafu mwishowe ikuje ikawa kwamba ni yule opponent wako, mpinzani wako ndiye anakuja namtoa kwa shida mpaka namfanya anakuwa milionea.
Manake national
Kijana ambaye hakukuwa na net worth, hakuwa amefika kiwango cha kuambiwa ama kuuliza swali kwamba net worth yako ni ngapi. Kenya alikuwa nayo pengine angesema niko na 32 inch TV, niko na gas na niko na kitanda ya chuma.
Ya chuma ya chuma.
But saa hizi sasa hivi baada ya Oscar Sudi kuingilia kati, kijana anaweza sema kwamba net worth yangu sasa ni 4 million, ile 1.3 million cash money na ile nyumba ya 3 million. So vijana wanauliza, hawasemi wasaidiwe. Vijana wanauliza kwamba siasa is about loyalty. Na kama politics is about loyalty, and if in politics loyalty must be rewarded, our vijana, they have been loyal. They have been loyal for so long.
Six.
Mpaka wanachekelewa huku nje, wanaitwa machokora, majina ambazo hazifai. Sasa vijana wanasema watakapovaa t-shirt za UDA waende pale kwa William Ruto waseme kwamba sasa wana join UDA kwa sababu hapo ndio wanaona kwamba loyalty can be repaid.
Yeah.
Watakuwa wamefanya makosa.
Hata tuko ready kuenda sasa.
Mjadala inaendelea.